So nataka kuongea kitu kimoja. In the book of First Kings chapter 3. Nataka kuongea kitu kiko hapa. Hata si kuhubiri, ni kusoma, tasoma na wewe. Bible inasema, and this woman child died in the night because she overlaid it. And she arose at midnight and took my son from beside me while thy handmaid slept, and laid it in her bosom, and laid her dead child in my bosom. And when I arose in the morning to give my child suck, behold, it was dead. But when I had considered it in the morning, behold, it was not my son, which I did. Inaitwa roho ya kubadilishiwa. Dealing with the spirit of exchange. Tunaelewana? Hiyo ni Wafalme wa Kwanza chapter 3. First King chapter 3. Utasoma yote ukianzia verse hiyo ukianzia verse 15. Maybe nasema and verse 24. And the king said, bring me a sword. And they brought a sword before the king. And the king said, divide the living child in two, and gave half of the one and half to the other. Alisema namna gani? Bible inasema wamelala usiku wa mama wawili, wako na watoto wanatoshana, lakini mama moja mtoto wake alikufa. Lakini katikati ya usiku akachukua amekufa, akachukua yule ambaye ako uhai. Ninataka kuongelesha familia moja hapa. Roho ya kubadilishiwa maisha yako leo lazima ifike mwisho. Dealing with the spirit of exchange. Kile kilikuwa chako kinachukuliwa, unapewa cha mtu mwingine. Mama alijitetea, hakuna mtu alimsikia. But through the wisdom of the Holy Spirit, Solomon akasema namna gani? Badala ya tusubuane hapa, tunataka kujua ni nani amebadilishiwa maisha. Inua mkono, sema Bwana Yesu, maisha yangu imebadilishwa. This is not my life. This is not my life. My family, my family. Maisha yetu imebadilishwa. Bwana Yesu, niregeshe maisha yangu. Nani anaona kama maisha yake kuna mahali ilibadilishiwa kwa safari? Inua mkono. Uliona maana gosejani pio, inua mkono. Niko na watu watatu pande hii, kuna watu kadhaa hapa. Mimi maisha yangu ilibadilishwa hivi. Tunafanya mtihani, hata kwanza waliiba resort zangu za mtihani. But God is faithful. In fact, bado sikuanguka. Nilipata marks 500. Na nimeibiwa. Demoiye. Jina yangu imeuzwa. I declare in the name of Jesus. Yoyote maisha yake ilibadilishwa hata kama alikuwa mdogo. Hii wiki tunafanya prayer. Lazima ukweli utajulikana. Lazima vitu kitu giothe ucenjanĩirio kana kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Wiki ĩno nĩtũracokerio mwana witũ. Sema, sema, this is not my life. Sema, this is not my life. Sema, ishi maisha yangu. Uga imeni. And from that day, my life was a total mess for many years until I met Jesus. The greatest thing Jesus had done to my life is to bring back my life, to bring back my dignity, my honor, and giving a path to follow to become who I was born before I was created. Mũndũ wothe ũcenjanĩirio maisha, ndoiga wiki ĩno mambia gũgũcokerera. Matu yote yamebadilishiwa maisha. Na maisha ikibadilishwa, hata chakula inabadilika, mavazi unabadilishiwa, hata kwa kulala. Maisha macenjanio, ũheagwo mathogothanio. I refuse it on this church. I refuse it on your head. Nobody will change your life. Nataka vijana wawili ama vijana nani? Nani uko kwa hii kanisa? Mama moja hapa ama mama. Hauna pesa kwa mfuko, hauna chochote kwa mfuko. Ndule kindu thaa ici mũhuko huna, simama nione. Hauna hata 10. Uko hapa huna hata 10 bob. Ukuja hauna, kuja hapa. Nduli ona nginya sadaka. Ujeni hapa. Hauna pesa saizi. Hauna pesa. Sasa niambie ni maisha gani? Si ati hawana pesa, ni kubadilishiwa. Ungeniona nikijikata vidole kwa Njenga wa mirangi ngĩrĩmia. I was still a pastor in the spirit. I was still a prophet in the spirit.
Lakini mtoto usiku alichukuliwa nikapewa maiti. Ngai aromwehereria kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte. Mungu ondoe maiti kwa nyumba yako. Mungu ondoe uvundo in your life. May God bring back your life. At today, people celebrated because hata kuna mama alisema, hey, maragĩtua nĩ egũthoma agĩmateithie, nĩ tuone kũrĩa ekũmateithia. But today, hata kama sina mambo mengi, my head is not an empty head. I pray prophetically upon your life. Huyo mtoto amekufa umepewa, huyo sio wako. Itajulikana sio wako. Itajulikana sio wako. May your life come back. You are not too late. Mimi nimerudi shule nikiwa na miaka 30. I think it was about 29 years. Na mpendo, acha nikwambie nimekula vitabu. Wapendo, acha nikwambie mimi ni msomi. Na bado I'm still in class. Ngatiga ndatuĩka ndagĩa magũconorithia ngoma. Sema amen. I refuse, nimekataa kubadilishiwa maisha. Huyo mtu si ati Nairobi hakuna pesa, lakini amepewa mtoto amekufa. Man, where will you take a dead baby? Na si unajua kwamba lazima uwe na hasira. Wĩre Ngai mati maisha makwa. This is not me. This is not my life. Mimi pastor ni lazima nikatae kubadilishiwa washirika. Hey! Lazima mufanywe kile Mungu aliwaona. Maana hata kama uliingia hapa huna chakula, it's not about how you enter. Ndio nimekupa hiyo ushuhuda wa hiyo mtu. Lazima ukiingia hapa unaregeshewa mtoto wako. Eni ugaimeni. Nimekataa washirika kufanywa bure. Tuwetha kanitha ũrĩa ashirika matarĩ gĩa kũrĩa nĩ gwa Kenyatta. I refuse in the name of Jesus. I refuse in the name of Jesus. Wacha Mungu ijulikane. Kuna mtu mmoja aliniambia kudikioka nikamwambia iko nimefanya nini? Kanisa ya matajiri. Kiuga he. Hiyo ni barabara. Mlango. Sasa nafikiria hii ni ya pastor. Wacha mbona ni kuhoera arahoera. Ni kujiuliza, na tulimwacha akiwa na maiti. Uhai alitoa wapi? Kuna roho atashuka siku ya leo kwa mtu hapa. Na kile ulinyang'anywa ukabadilishiwa kitakuwa chako. Sema amen. Uko na pesa hapo kwa mfuko? Wewe na pesa hapo? Tafuta pesa nikuonyesha, hata kama ni pesa kidogo, nikuonyesha. Nitakurudishia. Nani ako na pesa nitakurudishia. Nani ako na ngiri nitakurudishia. Nitakurudishia. Rehe ngiri igĩrĩ. Nguco rehe matano. No wĩna matano nĩngũmũcokeria. Kamũtarĩ mbia. Haha. Ngũkũrĩha. Unaona? Kubadilishiwa kegiri. Kegiri. Si ako na ngiri kwa mfuko. Ebu weka kwa mfuko, gũikia haha, ikia haha. Kubadilishiwa ikia handu, ikia handu, kaikie kundu. Ndukahithe muno, ndugakicihithe muno. Si wako na kila mtu girigiri. But in the process usasikia mtu akisema nyuma na ngiri nilikuwa nimeweka. Alikuwa nayo lakini hakuna. Hiyo ndio maisha tunakataa kwa hii kanisa. Kubadilishiwa. Nani yako na 50? Uone ngoma ciuka kwa family yanyu. Kwa bale ya muthoga. Si unajua uko na ngiri hapa. Ukiwa katika aburara akoma. Walilala hivi. Muti ũgĩthiĩ. Nipe 50. Hiyo kwa mũrĩ mũtarĩ mbeca mĩhuko. Mbeca ndari rimwe kũrutwo nĩgikaika igakuhe gĩtĩo. Ara. Na ũkome wega we. Akomire na ngi. Amkeni. Amkeni. Nipe ngiri. Nipe ngiri. Si kulikuwa na ngiri. Ũyũ nĩguo maisha ma andũ angĩ mahana. Ĩndũ ũkugĩte ndũrĩ mbeca we. Ndatiga. Oh. Watige igana. Sawa. Njega, njega, iko sawa. Ĩno nĩ ngiri ũyũ. Ngiri ũyũ.
Nipe ngiri. Nawe nipe ngiri. Alilala akijua. Yeah, spiritually wewe unajuaga this is not your life. Huyu anajua ako na ngiri wapi? But in reality ngiri ilifanya nini? Inaitwa spirit of exchange. Ni kweli uko na pesa lakini sio zero zako. Najua wengine hapa hiyo maisha unaishi financially, this is not your life. Icio ti mbia ciaku nacio icio. Asha, ugati ti mbia ciakwa. Wazee fukuza, wazee woka mfuka. Wazee kutoa wallet sema ino ti level yakwa. Na ukitaka kujua sio level yako, ukiuliza mtu namba yake ya Equity na haijui yote vizuri of head. Tukutende sasa. Ukiona mtu ukimuuliza nipe namba yako ya account ya Equity, account na kichwa na, yako sema. Sema account yako ya Equity.
Mi sikuwagi kwa Equity.
Uko wapi?
Cop 0115 kai ndingĩririkana.
Sema. Mary.
Sijui.
Rĩu ndarĩ harĩa arĩ ũyũ. Ako na account lakini alinyang'anywa. We, yako ni ngapi? Commercial. Unaijua? Lazima uijue sababu najua kuna mahali una shida kwa pesa. Anyway yako. Ndio okay. Ndio yako wega. Ya benki.
Ndingĩmĩririkana.
043 411.
Kile namba iko kwa simu. Hiyo lugha ndio ninakataa kwa hii kanisa. Najua.
Naijua 0
06 Re-expire.
Na unamuona amekalia kiti ya mbele kwa madhabahu. Watu already wako na watoto maiti. Waambie jirani yako namba yako ya Equity. Already.
Ili expire.
0130 100 264 015.
Anyoro.
Siwezi kumbuka. Siwezi kumbuka.
Inueni mikono wale ambao hamuna account na mko nayo. Hiyo ndio mtu anajuaga hauna maisha. Wambagia kumenya angĩkorwo ndũĩ account ciaku ciothe. Mtu alikuja hapa 2015 ananiuliza, "Pastor, nataka nikulipie TV." Hiyo nakuaga. Nikulipie TV na nikupe pesa ya kununua microphone. Hizi ninunua hiyo microphone iko hapa ilinunua 2015. Aliniambia nipe namba. Tabirie ng'ano icio. 3 20. Aliniambia namna gani ukikumbuka utanitumia. Yako ni cigana Equity?
06.
Iko kwa simu. Hata anasema iko kwa simu. Wangoi
06 siwezi kumbuka.
06 huwezi kumbuka. Na damu ramuke tuhe muri acenjania mutiraigua inyuĩ andũ aya. Unaanza kujua na documentation zako. Unavaa kujua mpaka nipe pin yako. Pin, ile pin tunapeana. Pin yako ni ngapi?
Hata sijui.
KRA pin.
Sina.
Sikumbuki vizuri.
Kumbuki vizuri.
Sikumbuki.
This is what we call, Bible inasema mama aliamuka akapata the life which is mine is not there. Lazima ujue pin yako, namba ya kitambulisho, namba ya bank na ile siku uliokoka. Ucio niwe muhonoki uria karinga. Tunaiguithania? Uringire kuria kwa Inyathio etire kuthi guka Nairobi. This man proudly akona ngiri, nothing. Something wrong, something is wrong somewhere. Nataka tuombe dakika 3 tumwambie Mungu aliyehusika kubadilisha maisha yangu, because the things have changed. Maana mtu anaweza kuja hapa dakika niambie mchungaji, sitakuweko. I faced today, but give me your account. Mtu unakuuliza thimu akwire I want your account. Off head, usimwambie iko kwa simu. Kwa nini akuwa off head? Maana hauitumii. I pray for this church to be servicing your account. Ugai ameni. But I pray for you. Ndugacenjanĩrio maisha rĩngĩ. Ndũgaheo kĩndũ gĩkuo rĩngĩ. Ehe igana rĩakwa. Solomon alichukua panga, alisema hakuna mtu atabadilishwa maisha in my kingdom. Alisema huyu mtoto mnasubuania, leteni panga. Akienda kukata katikati, Ule mama mtoto wake amekufa, anasema fanya nini? Kata. Solomon na hekima akajua hakuna mama hata kama ni mbaya namna gani anaweza kubalia kuona mtoto wake akikatwa mara. Mama mwenye mtoto anasema, oi king, usiue, mupe. Mfalme akasema ndiye mwenye mtoto. May God bring judgment. May God give you justice. May God give you justice. And I give you a momentum of 3 months. Uanze kuregeshewa watoto wako. Uanze kuregeshewa biashara zako. Uanze kuregeshewa afya yako. Afya yako. Ugie na mbia ciaku moko. Ciũke moko. Ũtũmage na thimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ai! Unaweza cheza na simu hivi, unazirusa huku, zinatoka zinakuja hapa, zua zua zua. Kwĩna andũ ta atano ndahoera kanitha ũyũ. Ngai amũcokerie mwana wanyu wa biashara, agucoke akurudishie mtoto wako wa fedha, finances, akurudishie tu na huruma zake. Inua mkono, sema Bwana Yesu, nirudishie mtoto wangu wa kifedha, niletee watoto wangu wale nilizaa. Nimekataa kubadilishiwa watoto. Mimi sikuzaa walevi, mimi sikuzaa wakora, nikukabadilishiwa. Njokeria ciana. Nipe mia yangu, nawe nipe mia. Nĩ ũkuonete igana rĩakwa? Nĩ onete? Rĩu ndũrĩ ona kĩ? Ke ngũhe ngiri. Ke ngũhe change nĩ tondũ wa taithi, ndũgũgĩtaithi. Wĩnaguo roho wa thĩna nĩ mũũru, ũheagwo kũna ndute njoke ndute ũyũ nĩ. Umasikini ni mbaya, hii utoe tithe na utoe sadaka. Na nimemaliza injili ya siku ya leo. Nige kenge. Simameni hapa. Maisha yako ikibadilishiwa, kile kinabaki kwako ni machozi. Ũrĩraga no nduona faida ya maithori mako. You cry without an answer. Unavaa kulia, mimi nalire Ngai ajeherie maithori maku iguĩra tha, aniachie machozi kulia kwa sababu ya Roho Mtakatifu. And I refuse as a pastor. Hata wachungaji hubadilishiwa. Unaambiwa huyu pastor unamuona akiwa amelala hapa akiwa mlevi, hujagia. God forbid Jesus name. God forbid Jesus name. Unaona mũtumia ũrĩa tũraheirio harĩa arĩ na wholesale nene. Roho aliniambia leo tunakemea roho ya kubadilishiwa. Urudishiwe kazi yako. Unaweza tumia dakika mbili tu ujiombee hilo ombi, umwambie Mungu, because of your mercy, Ngai nĩ twacenjania na twana twakwa. This is not my life. Mimi nikikumbuka tukiwa wadogo, baba yangu alikuwa anafanya kazi kwa Kamanyora. Sisi vitu zetu za nyumbani zilikuwa zinatoka UK. Sisi tulikuwa tunakula siagi, twariaga maguta marĩa mathiaga Ngai arĩa marĩ muoyo. Woi, tulikuwa tunakula packed food. Twariaga cha irio. Tulikuwa baba yangu alikuwa anakuja na chakula za mikebe. Anakuja na biskuiti ya jeshi tunakula. Lakini mahali tulienda kuwa wakubwa, tunakunywa maji, tunalala njaa. Inaitwa kubadilishiwa. Solomon akasema mama aende nyumbani na mtoto wake. Wengine ukiangalia watoto wako wakiwa wadogo walikuwa watoto wazuri. Sasa angalia mtoto huyu anakaa kama unajiuliza, oh no ndaciarire Ngai. Inaitwa kupewa mtoto aliyekufa, kupewa roho ya kifo. Oh, tunaomba Bwana thĩinĩ wa kigongona gĩkĩ Mwathani, tumelia sana, tumeteseka sana, hakuna kitu kinafanyika, bali kile tunaomba mchana wa leo, wale maisha imebadilika, simameni na miguu yenu, oya moko maku na igũrũ. Kila mtu amejua ni wapi uliwekewa maiti wakaenda na kilikuwa. Angalia biashara zako, angalia vile ulikuwa unafanya biashara. Leo Bwana aliniambia enda uambie, leo nilikupeleka Ukambani uone ya kwamba watu wanaweza badilishwa maisha wawe puli, lakini ndani yao wanaweza wakafanya mambo makubwa. Somebody pray, somebody rĩra Ngai, wĩre Ngai nĩ ndarega gũcenjanĩrio mwana, nakataa kubadilishiwa mume. Wengine hata ukiangalia bwana yako unasema huyu si yule bwana ni alinioa, huyu si yule mke niliweza kuoa.
This is another woman. Naomba katika jina la Bwana, naomba katika jina la Yesu, maroho magutucenjanĩria Ngai, tukainukaga na kĩrĩa gĩkuĩte. Tunafanya kazi mwaka mzima, tunatoka mikono mitupu. Ninatangaza Bwana kwa uwezo, nitakutumikia mwisho natoka mikono mitupu. Ninajiombea na kanisa hili, tunaombea haya madhabahu. Sunday ya leo tukienda nyumbani, hatutaenda mikono mitupu, hatutaenda mikono mitupu. Wale mlibadilishwa, arĩa mwaheirwo karĩa gakuo, pokeeni mtoto wenu. Watoto wetu wengi wamebadilishwa, tunakataa. Ngai nĩ ndara gũcenjerio ciana, nĩ ndara kũheo mwana ũrĩa ũkuĩte, nĩ ndara gũcenjerio biashara, ndara gũcenjerio huduma. Nimekataa kupewa ile imekufa. Oh, nilete uhai wangu. Roho ya kubadilishwa, the spirit of exchange. Unaamka unapata wangu hakuwa amekufa, wangu hakuwa mlevi, wangu hakuwa mwizi, wangu hakuwa mkora, wangu hakuwa ananipiga mume wangu, mke wangu hakuwa hivi. Nikubadilishwa Bwana, hata afya. Sema usi mwili wangu, nimekataa kubadilishwa afya, magonjwa kila wakati. May God hear us today. Bwana asikie mtu mmoja, mtu mmoja asikiwe, mtu mmoja akumbukwe sababu ya huruma, because of mercies of God, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni jemedari. Tuiguire tha kigongona, roho za kubadilisha, hata roho za uchawi, na wale huingia kwa kanisa wanakuja kupeleleza, wanakuja kusikiza, wametumwa na mashetani, ninawapiga na upofu. Hata wale wako milimani wakiomba vibaya kinyume ya madhabahu haya, kinyume ya maisha yetu, kinyume ya maisha yangu na watoto wangu na mke. O ndara ya gũcenjanĩrio Ngai, ndigũtunywo ciana, ndigũtunywo family, ndigũtunywo mũciĩ. Ninakumbuka tukiwa wadogo, that is not our lives. Baba yangu angekuja vizuri, angetupikia mayai, angekuja na vitu vya mikebe, angekuja na vitu vya pesa, maisha tukabadilishiwa. Ngai nĩtwacenjanĩirio Ngai, iguĩra kanitha ũyũ tha. Wewe yote ako mahali hapa anaishi, lakini anaishi maisha ya wengine financially, hata huendangi banka, ona matithiaga bengi Ngai, arĩagĩra mbeca igathira. Nĩndagũthaitha, nĩndagwĩta Jesu, we ũiguagĩra andũ aku tha. Kumbuka haya madhabahu, kumbuka haya madhabahu, kumbuka haya madhabahu. Badilishia watu, waregeshe kile ni chao. Wakati walilala, hata wa mateso, walipoamuka wakapata watoto, wakapata ndoa, wakapata afya. Leo Roho waliniambia tunaregeshewa mtoto wetu, tunaregeshewa biashara zetu, tunaregeshewa huduma. Nimekataa kubadilishiwa huduma. I know my ministry, najua huduma yangu sitabadilishiwa, sitabadilishiwa katika jina la Yesu. My ministry, my God, itasimama. Oh, rekabaganda, enda nyumbani, enda gishagi, angalia ndugu zako, angalia familia yenu. Wengi mtamwambia Mungu, this is not our lives. Mati maisha matu atigeirwo ni mami, sio maisha baba yetu alituachia. Baba yetu hakuwa akiondoka, hakutuachia hii maisha. Mami rĩrĩa ahurũkaga ndatigĩte gũthogothanĩte ũũ, hakuacha moje. Wengine wazazi wako uhai wanakuambia ciana ciakwa niĩ ndiũĩ nĩkĩ gwathire na mbere, o tiguo ndamũrerete, o tiguo mũkũrĩte. Ninaomba Bwana, ninajua huduma yangu, najua huduma ya Pastor Kenyatta, nimekataa kupewa nyingine, nimekataa kataa kubadilishwa, hata kama ni kazi, nimekataa kufanya kazi tofauti na ile Bwana amenipea. Asante Bwana. Baba, nimeomba kuanzia maisha ya mwili, miili yetu. Abraham alikuwa mzee wa miaka mingi na alikuwa na afya. Musa alikuwa mzee wa miaka 120. Biblia inasema hakugojekanga, hakukufa sababu ya kugojeka. Nĩ twarega gũcenjerio nginya afya citũ Ngai. Tunakataa kupewa mwili mwingine. Ndarega kũnengerwo mwili wa mĩrimũ. Nimekataa kubebeshwa magonjwa katika jina la Yesu. Nataka tuombee finances zetu. Na nahisi in this church Kuna watu wakiscale their life financially wanaishi kwa mtu mwingine. Inueni mikono yenu. Mtu ambaye unasikia kwamba hati ndakoragwo miaka igana, miaka 10. Kuna watu wengine 205, 204, 203 huko. Ukipewa huyo mtu na wewe saizi, these are two different people. Inua mkono nione hawa watu. Urajira pastor, oh tiguo ndaikaraga miaka 15 mithiru, miaka ya 90s, miaka ya 205, 207. Inua mkono nione ni watu wangapi. Kuna mama moja hapa, kuna mwingine pale, kuna watu kadhaa. Ukaide muhoere, nitawaambia tu pamoja na hawa, sababu ndio Mungu aliniambia akaniambia, enda uombe, sababu financially watu wamebadilishiwa maisha. Ukarora maisha uko na utigwo, I was not flowing like this. Ene ndarega, hata mimi naangalia namwambia Mungu, ninajua kuna wakati hata nilikuwa naambia mke wangu, namwambia kuna mambo imekuwa haifaede vizuri. Rĩu mwathani anjĩte tigũkua kana karĩa gakuo. Na Sunday tuko na anointing service hapa. You make sure. Na hii mambo na kufundisha ni mambo mazito sana. Mimi nimekwambia tukiwa wadogo tulikuwa tunakula chakula za mikebe. Baba yetu alikuwa anakuja mpaka na chakula za kwa jeshi. Si vitu vya nyumba, utensils zilikuwa zinatoka UK. Lakini baadaye hata ile sahani mama yangu anakulia ni mimi nimenunua. Nyumba yetu ilikuwa ya rumu 5. Na utha ici nginya kanyumba karĩa mami akomaga ni mimi nimemjengea. Yaani tulibadilishiwa maisha kiwango. Mungu asipoingilia namulilia sana. Inueni mikono niwaombee. Then from there wale wengine mmekalia viti pale. Inueni kama uko na ATM, inue mbele za Bwana. Unajua hata wale mko nazo, kama uko na ATM yako hapa, hata kama zime expire. Nataka mtu alikuja hapa akaniambia nimupe ATM, na msiende kama hatujamaliza, hatujatoa sadaka. Nikio jue tokuta sadaka. Leo tunataka kupokea sadaka ambayo imetoka ndani ya mioyo yetu. Ugaiemeni. Aliniambia nimupe account yangu aniwekee pesa ya TV na anipe ya speaker. Nilimwambia sina namba hiyo saizi. Nilienda kuangalia nikapata ime expire, pastor mzima. Nililia obisa nikamwambia ndikanahingĩrĩrio bengi rĩngĩ Ngai. Inueni hizo vitu mbele za Bwana. Kwa kama uko hapo, inua mikono. Hata umekaa chini, inua mikono yako. Wale mwe mbele, chukueni mikono juu mbele za Bwana. Let us pray. Let us inua mbele. Mwambie madhabahu ikutetee. Madhabahu iko na uwezo kuwatetea. Hebu angalia mahali harĩa washuhurirwo, mahali uliondolewa. Ulikuwa na gari na sasa umezoea kukaa bila. Ulikuwa na duka kubwa, umezoea. Hii si ya Mungu. Huyu mama aliambia Solomon, mtoto wangu hajakufa na nimekataa kubeba maiti. Hapana, hapana. Lazima tukatae maisha mengine. Mimi nimekataa kuteswa na inatumikia Mungu in the name of Jesus. Baba, ninaachilia neema hiyo. Na Father, I pray. Nawaombea wiki wajipeane kwa maombi. Ni thibitisho ya kutosha watu wapewe mtoto aliye uhai. Solomon alisema, mama, beba mtoto wako ende nyumbani. Ninasema aliye kunyang'anya, na hata mlienda kotini na ikasemekana wewe ndio unavaa kunyang'anywa, ndio igocokerio mũgũnda ũcio. Nasema rudishwe hiyo shamba, rudishwe hiyo plot. Wale mlifutishwa na madharau, may God lift your life up. Wale walitufukuza vibaya kwa mashamba zao, Mungu atuinue tena katika jina la Yesu Kristo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.